Na ninaamini kwamba tukienda pamoja tukafanya kazi kwa pamoja tutaijenga hii nchi. Nchi ni ya Watanzania wote. Na mumeeleza mengi kwamba amani ni lazima iheshimike, itunzwe, na amani inatunzwa, inalea. Na mimi niwaombe wazee wangu ninyi, na bahati nzuri mmekuwa walezi wazuri wa amani, muendelee kuilea amani yetu, muendelee kutushauri, mwashauri watu wote. Na mimi na uhakika Tanzania ina tunu ya pekee, ina tunu ya pekee na Mungu anaipenda. Alipokuja Mheshimiwa Rais Mnangagwa kutoka Zimbabwe, kwanza akawa ananiuliza, "Where is Mwinyi?" Nikamwambia, "You will see him." "Where is Mkapa?" Akawa anauliza, akashangaa sana. Akasema nchi yenu ni ya tofauti. Na bahati nzuri nilipofika pale namtambulisha kwa Mwinyi, Mwinyi anamuuliza, mzee mwenzangu yuko? Akasema nimepata message ya kutosha na kwenda kumtunza yule mzee maisha yangu yote.